Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Biblia inasema palitokea mtu huyu, Biblia inasema alitumwa kutoka kwa Mungu na jina lake aliitwa Yohana. Huyu alikuja kwa ajili ya ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini katika yeye, wote wapate kuamini katika yeye, huyu ambaye anaitwa Yohana. Huyu hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunazungumza habari ya mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Huyu alitumwa. Wapendwa, napenda myasikilize maneno ya Mungu. Huyu alitumwa kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwa ajili ya ushuhuda, kuishuhudia ile nuru ambayo ni Yesu Kristo, ili wote wapate kuamini katika yeye, wote. Haleluya. Yeye hakuwa nuru, haleluya, lakini ilikuwepo nuru imtiaye nuru kila mtu. Lakini Marko 1 kuanzia mstari wa 3 anasema, sauti ya mtu aliaye nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana na myanyooshe mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Mstari wa 5, wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao Yerusalemu, wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Mstari wa 7, akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi Yohana, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yohana alikuja kuishuhudia, ametumwa kutoka mbinguni. Wapendwa, huduma kubwa ya Yohana ilikuwa ni kumtengenezea Yesu njia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kumshuhudia Yesu ili ulimwengu upate kumwamini Yesu Kristo kupitia Yohana. Alikuja kuitengeneza njia, kuwaandaa watu waliotengenezwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu kuzaliwa kwake hapakuwa pa kawaida kawaida. Biblia inazungumza katika Luka kuanzia 1, ile Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, ya kwamba palikuwa na mtu mmoja zamani zile za mfalme Herode. Mtu huyu alikuwa ni kuhani anaitwa Zakaria, ambaye anatoka katika zamu ya Abia. Mtu huyu Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mmoja wa uzao wa Haruni, yeye pamoja na mke wake. Watu hawa walikuwa wanaenenda vizuri mbele za Bwana, wakizifuata sheria zote pasipo lawama yote. Lakini watu hawa walikuwa hawana mtoto na umri wao ulikuwa umeenda sana. Na wakati fulani katika kawaida ya ukuhani, kura ikamwangukia Zakaria aende kufukiza uvumba. Na Biblia inazungumza katika ile Luka ya kwamba ilikuwa ni kawaida wakati wa kufukiza uvumba watu hutoka nje, na yeye akiwa anafukuza uvumba Kama kuhani, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Zakaria, dua na maombi yako yamesikiwa, ya kwamba utazaa mtoto mwanamume anaitwa Yohana, na mtoto huyu atakufanya uwe na furaha na shangwe, na watu wengi watamfurahia mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika alipotokea, Zakaria alifadhaika na kuogopa, akaambiwa usiogope. Haleluya. Kupitia wewe atapatikana mtoto. Biblia ukisoma katika Luka 1 kuanzia mstari wa 15 16, atakuwa mkuu mbele za Bwana. Mtoto huyu ni mkuu mbele za Bwana. Ninajaribu kuleta sifa za Yohana. Kwanza ni mkuu mbele za Bwana. Nataka nikwambie hakuna mtumishi yoyote katika kizazi hiki tunachoitwa anaitwa mkuu mbele za Bwana. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu anakuwa ni mkuu mbele za Bwana. Maandiko yamesema, sio mimi. Na katika ukuu wake hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Wote tunajazwa Roho Mtakatifu baada ya kutoka tumboni mwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Tena baada ya wengine kupita kwenye vinywaji, vileo na maisha mengine na kuja kupokea. Huyu anazaliwa akiwa full package na Roho Mtakatifu yuko ndani yake moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Huyu ni mkuu mbele za Bwana. Lakini mstari wa 16, wengi wa Israeli watarejea kwa Bwana Mungu, naye mstari wa 17, atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia wale wahasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliokwisha kutengenezwa. Hizi ndio zilikuwa kazi zake zilizomleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumshuhudia Yesu ili ulimwengu upate kumwamini. Yeye ni mkuu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma mbele utaona ya kwamba ilifika sehemu Zakaria akasema itakuwaje jambo hili, kwa sababu alikuwa ni mzee na mke wake alishakuwa ni mkongwe sana. Malaika alimwambia, mimi ni Mikaeli nisimamaye mbele za Bwana, nimetumwa kukupasha taarifa hizi, kwa sababu hujasikia, haujaelewa na haujaamini, basi hautazungumza, utakuwa bubu tangu sasa hizi mpaka pale atakapozaliwa mtoto. Na mtoto huyu alikuja tayari na jina kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najaribu kukupa neno hili ili ujue ya kwamba ni kwa nini sisi tunaoitwa Wakristo, watumishi na kanisa la leo tunayakanyaga maandiko ya Mungu kabisa kabisa kwa kujitafutia maneno yetu ambayo hayapo kabisa kwenye maandiko, tena yaliyonenwa na watu ambao Biblia yenyewe inasema ni wakubwa mbele za Mungu. Haleluya. Watu walioshuka, waliokuja duniani kwa unabii. Yohana anatabiriwa miaka 800 na Isaya kwamba sauti ya mtu aliye nyikani. Miaka 800 kabla hajazaliwa, Isaya anatabiri kuja kwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wamebeba makusudi ya Mungu toka wamezaliwa tumboni mwa mama yao. Hawajawahi kuijua dunia wala dhambi. Maana ukisoma utaambiwa ya kwamba Yohana alipoanza tu kukua akaenda zake nyikani. Maana aliongozwa na Roho akakaa kule nyikani. Alitoka kwa baba yake na mama yake akaanza kukaa huko nyikani tu. Maana ndivyo alivyoandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kule akaanza maisha yake, hata baba yake na mama yake hawajawahi kuishi. Anakula nzige na asali, anavaa ngozi na kujifunga mishipi, kwa sababu anao Ambao umemuita hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini huyu ni mtu mkuu mbele za Bwana. Ukisoma katika Luka 7 mstari wa 24 tutaenda mpaka ule mstari wa 29. Basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Aliwaambia, mlitoka nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni, watu wenye mavazi ya utukufu wanakula raha, wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyu ndiye aliyeandikwa haya, aliyeandikiwa haya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana. Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, walikiri haki ya Mungu kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Yako maneno machache katika mengi haya nimetamani kuweka mkazo tunapoendelea kuliangalia kanisa jinsi lilivyofunikwa na kuzama katika uongo wa kishetani na jinsi kanisa linavyoswaga watu wengi kwenda kuzimu. Na ndio maana Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu, na tunawaona wengi wanasema Yesu, wanahubiri Yesu, wanajiita watumishi wa Yesu, lakini ni wengi ambao si wa Yesu, wanawadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na hawakuanza leo, wameanza toka zamani. Biblia inazungumza, Yesu anawaambia huyu ni mkubwa zaidi ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua enzi zile manabii walikuwa na renki kubwa sana katika utumishi na katika nchi. Wafalme wenyewe walikuwa wakipatwa shida wanaenda kwa manabii kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika mfumo wa utawala wa Mungu duniani alikuwa ameweka kuhani na nabii. Baadaye wana wa Israeli wakataka kuwe na mfalme kama mataifa, lakini mfalme haikuwa mapenzi ya Mungu, lakini kulikuwa na kuhani na nabii. Kama leo Tanzania tungekuwa tunaishi wakati ule, nchi itakiwa ongozwe na kuhani na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu walitamani kufanana na mataifa, wakataka kuongozwa na mfalme. Mungu akamweka mfalme, lakini mfalme huyu alikuwa anawauliza manabii na alikuwa anawaheshimu makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kanisa, ni taifa teule la Mungu. Anasema huyu unayemuona anaitwa Yohana Mbatizaji ni zaidi ya nabii.
Maana yake nataka nikwambie, hakuna nabii yoyote katika kizazi hiki na kizazi kile kilichopita ambaye ni mkubwa kuliko Yohana. Yeye ni mkubwa kuliko nabii yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo jiulize, yale aliyotumwa Yohana katika ukuu wake ni wangapi? Ni watumishi wangapi? Ni makanisa mangapi yamekanyaga lile neno la Mungu lilotumwa na Yohana? Bwana Yesu asifiwe. Ule ubatizo ambao Yohana aliuleta duniani leo umetengenezwa katika hekima za kibinadamu. Ukiuangalia na maneno yanayofanyika pale wakati wa kubatizwa, unasema huu ndio ubatizo sahihi, lakini kimaandiko sio ubatizo sahihi, ni udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mstari wa 28 Luka 7 anasema, nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Tafakari yoyote aliyezaliwa na mwanamke, sijui mtume, sijui manabii, sijui wachungaji, sijui wainjilisti, sijui nani, hakuna. Mbingu inasema, sio Yesu anasema. Yaani katika renki za wanadamu waliozaliwa na mwanamke, huyu ndio mkubwa kuliko wote. Sasa kama huyu ndio mkubwa kuliko wote, haleluya, na huyu ni mkubwa kuliko nabii, sasa tumuite nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua unaweza ukapewa vyeo mpaka unakuta yani mfumo wa vyeo ya dunia haukutambui wewe ni nani, kwa sababu uko nje ya mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini huyu ni mkubwa mbele za Bwana, ina maana amepewa ujumbe na Bwana. Lakini leo yule aliye mkuu kuliko yoyote aliyezaliwa na mwanamke, yule aliye mkuu kuliko nabii, yule ambaye alikuwa ni mkuu mbele za Bwana, ujumbe wake, haleluya, ulioletwa kwa ajili ya kanisa ili kutengeneza njia ya Bwana, kuwatengenezea watu walio tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Watasema ubatizo wako huo, mimi si ubatizo niliotumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Mathayo 21 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 26, Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda hayo. Anauliza mstari wa 25, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamwona Yohana kuwa ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema sio nabii, yule ni mkubwa kuliko nabii. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au duniani? Ubatizo huu mwingine tunaousikia umetoka mbinguni au umetoka duniani? Je, aliyeuleta anajulikana ni nani? Kanisa lazima likae wakati lijihoji. Huyu aliyeuleta ubatizo uliotoka mbinguni, Biblia inamtambua ya kwamba alitumwa kutoka mbinguni. Haleluya! Naye ni mkuu mbele za Mungu. Na mtu huyu Yesu anamtambulisha ni mkubwa kuliko nabii. Tena katika wanawake Watu waliozaliwa na mwanamke hakuna mkubwa kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ameleta ubatizo kutoka mbinguni. Huu ubatizo mwingine tunaosikia ni ubatizo ulioletwa na nani? Maana hatuoni utambulisho wake mtu huyo, wala hatujui mahali ulipoandikwa, ila upo unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani kukueleza na kukufungua akili uweze kuona unapoambiwa wengi wanaswagwa kwenda kuzimu, sio kitu kidogo, inatisha. Unaposikia ya kwamba mlango ule ni mwembamba na njia imesonga na wale waionao njia ile ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio uongo, ni wachache. Na hizi mafundisho yameota mizizi kwa miaka mingi, watu wamedumu katika hiyo, wameishi katika hiyo. Kwa hiyo hawataki hata waambie vipi, hawataki kuacha maanisha. Haleluya. Hawa ndio walionenwa na Yohana, walionenwa na Isaya ya kwamba kusikia wanasikia, lakini kuelewa hawataelewa, hawataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa kuona wanaona, lakini kutazama wanatazama, lakini hawaoni, na mioyo yao ni mizito kufanya maamuzi, ili wasije wakaamini Bwana akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati ambao tunapofunuliwa haya tuone sisi tuna sababu tu sio kuwaambia tu kuhubiria injili, pia kuomba Mungu awaokoe, kwa sababu unajua pasipo mapenzi ya Mungu huwezi kutoka kwenye huu mtego ambao shetani ameujaza uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anataka kuambia ya kwamba uko ubatizo umetoka mbinguni, lakini pia ubatizo unaweza kutoka duniani na ukatoka kwa wanadamu. Ziko batizo zinabatizwa leo hazijatoka mbinguni, kwa sababu zilizotoka mbinguni zinajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema katika ile Luka 7 mstari wa 20, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo walikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Yesu mwenyewe ambaye ni Bwana wetu tunamfuata amebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 4, wa 5 na wa 6 nitasoma. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Maana yake ni nini? Maana yake Mtume Paulo anawaambia msijenge imani yenu katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Na mahali hapa anamaanisha kuna hekima za wanadamu, kuna hekima za Mungu, lakini pia kuna hekima ya shetani. Haleluya. Mafundisho ya leo ukiangalia unaweza ukaona kabisa hii ni hekima ya Mungu, hii ni hekima ya wanadamu, na hii ni hekima ya shetani. Maneno ya Mungu Njia za Mungu zimejaa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niliwahi kukuambia neno moja, hakuna hekima pasipo maarifa. Ukiona kuna hekima, kuna maarifa. Niliwahi kukupa mfano mmoja. Wakati Elisha yuko katika mji mmoja wa Yeriko, wazee wa mji ule wakamwendea Elisha wakamwambia, mji huu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mji huu ni mzuri sana, ila unazaa mapooza. Biblia izungumze chochote, inasema Elisha akawaambia, nileteeni chombo kipya, wekeni na chumvi, alafu nionyesheni sehemu ambayo kuna chanzo cha maji cha mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akaondoka na kile chombo, akafika pale, akashika chombo, akamimina chumvi, akasema, tangu sasa maji haya yameponywa. Ile unayoiona pale yote ile ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile ni hekima. Chochote kinacholeta majibu kwenye maisha ya mwanadamu kilichotoka mbinguni, hiyo ni hekima ya Mungu. Lakini katika kila hekima kuna maarifa. Sasa jiulize, maarifa ni nani? Kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba ile ni maarifa. Sio maarifa. Maarifa ni kwamba Mungu alimwambia tatizo la mapooza ni chanzo cha maji, si ndio? Watu wa mji ule walikuwa wanajua tu mji unazaa mapooza, lakini walikuwa hawana maarifa kwa nini unazaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yoshua baada ya kuipiga Yeriko ilivyosumbua, akasimama akawaambiwa, na ulaaniwe mji huu. Akasema, na kama mtu ataondoka atanyanyuka kuujenga mji huu. Haleluya. Atakapoweka misingi tu ya mji ule atafiliwa na mtoto wake wa kiume. Na atakapojenga malango ya mji ule, Bwana Yesu asifiwe, mtoto wake mdogo wa kiume naye atakufa. Ilikuwa ni laana ambayo imesimama katika mji ule, maana Yoshua alilaani mji ule kwamba kusiwe na maisha tena pale. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka. Biblia inasema akatokea mtu mmoja anaitwa Eliezeri, akaanza kujenga mji ule. Alitia misingi ya mji ule kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza wa kiume. Alipomaliza kujenga mji ule, akaweka malango ya mji ule kwa kufiliwa na mtoto wake mdogo wa kiume. Lakini leo tunaona wakati wa Elisha mji bado una laana, unazaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maarifa yanamwambia Elisha kwamba mji huu maji yake bado hayajafunguliwa, yana laana. Hekima inasema sasa tunafanyaje? Kama una hekima unaweza ukasema, jamani, timu ya maombi twendeni tuanze maombi. Mtapiga maombi hapo, mtapiga maombi, mtafunga mpaka mtatawanyika. Mtasema Mungu inahitajika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima iwaambie katika maarifa haya mlioyapokea. Maarifa sio kitu kingine, ni taarifa sahihi. Hekima ni matumizi ya kutumia ile taarifa kupata majibu. Lakini Elisha hakufanya maombi wala hakufanya nini, alichukua chombo kwa sababu hekima inasema hivi. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba hekima za wanadamu, usiweke imani yako katika hekima za wanadamu, maana hazitakuwa na majibu ya Mungu.
Kanisa la leo limeweka imani zao kwenye hekima za wanadamu. Watu wameondoa mafundisho ya watu ambao waliletwa duniani ambao ni wakubwa kuliko mzao yote wa mwanamke. Watu ambao waliletwa duniani kutoka mbinguni ni manabii, ni wakubwa kuliko manabii. Watu ambao walikuwa wametangulia mbele za Mungu, watu wakubwa mbele za Mungu, kina Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu waliotabiriwa miaka 800 kabla ya kuzaliwa kwamba watazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu yale maarifa ya Mungu wameyasigina, wakakaa wao kwa hekima zao, wakatunga ubatizo wao, wakasema huu ndio utatumika kwenye makanisa yetu. Hayo si makanisa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aina hizo za ubatizo hazijatoka mbinguni. Warumi 10 mstari ule wa pili unasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa yake. Yaani ukiwa na juhudi juu ya Mungu lakini haufati sawa, mnaweza mkawa mnaimba, mnaomba, mnafunga, hizo juhudi zote kama sio katika maarifa ya Mungu mnaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaangamizana wenyewe. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie ni kwamba Yesu anapoona udanganyifu anahuzunika sana. Na hii nimewasomea watu hawa wakubwa watatu leo. Nimekusomea habari ya Petro, jinsi ambavyo Petro ametumika kwenye nafasi ambayo amepewa na Yesu. Haleluya. Na jinsi ambavyo aliongoza mitume kulijenga kanisa la kwanza la Yesu Kristo, ili wengine wote tuje tujengwe chini ya misingi ya mitume. Leo kanisa limejengwa chini ya misingi ya hekima, na imani zetu tumeweka kwenye hekima za wanadamu. Tumeacha andiko. Angalia jinsi mabinti na kina mama wanavyoenenda huko mitaani, vaa yao haiko kwenye hekima kabisa ya Mungu, ni hekima ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaingia kwenye makanisa. Angalia wanaume jinsi walivyo leo, Wakristo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wanavyoenenda sio kwa hekima za kimungu, bali wameweka hekima zao kwenye imani zao kwenye hekima za wanadamu. Watu wamekwisha kusoma wakajipa mavyeo, wakajipa madaraka na mavyeo makubwa, kama kanisa limeanza kutoa degree, haleluya, master, kama vile madunia. Hiyo ni hekima ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni hekima ya duniani, sio hekima ya mbinguni. Kwa hiyo mwisho wake ni kwamba kanisa linaanguka, kanisa linaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachojaribu kukueleza ni mimi na wewe kuendelea kuwa makini. Kuwa makini, mtu asikudanganye kuliacha neno la Mungu kwa hekima zake. Haleluya. Watu wanalipitisha, wanalipindisha neno, wanatengeneza hoja zao. Hizo ni hekima zenu, lakini Mungu alivyosema, kilichoandikwa kimekwisha kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Usibadili hata nukta. Bwana Yesu asifiwe. Kinachonisikitisha, wakati mwingine mnakuwa na Wakristo mnawafundisha, alafu baada ya muda wanakengeuka, wanaanza kufuata mafundisho mengine. Hayo mafundisho mengine yameandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiulizwa kabisa yameandikwa wapi unakosa. Lakini unakuta lilo fundisho linapinga mafundisho ya mitume. Kwa hiyo kile mlichojengwa nyinyi sio katika misingi ya mitume, hilo sio kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo lipo kwenye misingi ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye misingi ya mafundisho ya mitume ndipo linapopatikana kanisa lilojengwa katika Kristo Yesu. Nje hapo hakuna kanisa la Kristo.
Ni kanisa la dunia hii ambayo ni kanisa la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yako wazi kabisa na tunafundishana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachojaribu kuendelea kukufundisha kwa takriban muda huu wote, na ninaendelea kudumu katika eneo hili ili kuifanya imani yako kuwa imara zaidi, usitikisike. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asije akakwambia kitu chochote akakuletea hekima zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama Mtume Paulo, tunakwambia Mtume Paulo jinsi ambavyo amefundishwa mwenyewe na Yesu, akachukuliwa mpaka mbingu ya tatu, akaenda huko ndio peponi, akaonyeshwa mambo ambayo haijuzu mwanadamu kuyajua wala kuyanena. Anasema kwa wingi wa maono niliyo nayo, ili nisije nikajikweza nikapewa mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa mwiba, maono mengi. Anaelezea Mtume Paulo, Mtume Petro aliyepewa kanisa kulijenga, anasoma nyaraka za Mtume Paulo, anasema hizi nyaraka ziko safi, zitumieni, hizi ni funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja mtu mmoja anaanzisha kanisa, hatujui ametoka wapi, ameanzaje anzaje, eti anakuja kuanza kuleta theolojia yake ambayo inaenda tofauti na hapa, alafu tunapiga kelekele na vigelegele kwamba tunaenda mbinguni. Jamani, wote tulioitwa tumeitwa kwa ajili ya kufundisha mafundisho yaliyoachwa na mitume. Na mbaya zaidi, hata mji ule Yerusalemu mpya, misingi yake 12 ni majina 12 wa mitume wa Yesu. Sasa unaenda mji gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe leo unaikataa injili ya Mtume Petro, unaikataa injili ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Unaikataa injili ya Yesu. Unaenda mji gani? Ule mji wenyewe umeshamilikiwa kwamba misingi yake 12 imeandikwa majina 12 ya mitume. Wewe mwenyewe unajua injili yako ni ya nabii mmoja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wao wenyewe wana mji wao mwingine hao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kanisa linatakiwa lirudi kwenye maandiko. Hata kama tumedanganywa, tumeongopewa kwa muda mrefu, lakini maarifa ya Mungu, haleluya, na rehema zake Yesu Kristo bado zinatuvuta kujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani niwaambie, msonge mbele wala msirudi nyuma. Mtu asiwadanganye kwamba iko injili nyingine tofauti na hii. Kwa tafsiri zao na kwa hekima zao hasikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki na upate kuwa na wakati mzuri wa kutafakari maneno haya.